Nzuri kwenye muungano huu baada ya kuhofia kusalia nje ya serikali.
Kutoka koo tukaingia NASA, yale badala ya kunasa hawa tukanaswa.
Ikiwa angepewa jina Tapatapa, basi lingemfaa zaidi haswa msimu huu wa kisiasa.
Hapana, hapana.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka,
We have agreed to go our separate ways.
baada ya kutapatapa asijue njia ya kufuata kuelekea uchaguzi mkuu wa Agosti 9,
We are back together again.
hatimaye alirejea rasmi kwenye muungano wa Azimio OKA ili asijejikuta nje ya serikali ikiwa Raila Odinga atachaguliwa na kutawazwa rais wa tano wa taifa hili.
It is in this regard that I acknowledge the goodwill that I've received from the over 66,000 plus Kenyans from the 33 counties who appended their signatures in support of my candidature.
Huku joto la kisiasa likiendelea kupanda nchini, zikiwa zimesalia siku 66 kabla ya uchaguzi mkuu, Kalonzo alitangaza kurejea katika Azimio OKA na kukubali wadhifa aliokuwa ameahidiwa wa mkuu wa mawaziri siku 67 pekee kabla ya usiku ya uchaguzi.
Beginning today, I commit myself to the Azimio Oka campaign activities because we're in this race to win. We have no option.
Kwa mantiki hii, Musyoka amefutilia mbali azma yake ya kuwania urais baada ya kukosa kuwahi unaibu wa rais wa Odinga na badala yake kumpongeza Martha Karua kwa kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Odinga anayepeperusha bendera ya Azimio la Umoja One Kenya.
Sisi kama wanaazimio tunaingia katika kinyang'anyiro hii na roho safi.
Kalonzo sasa ataendeleza kampeni za Azimio kitaifa na anga za kimataifa, alimradi muungano huo kushinda uchaguzi.
I've today deferred my dream to run for the President of the Republic of Kenya in the forthcoming general election.
Kabla ya Musyoka kukubali kurejea nyumbani kwa Azimio OKA, imebainika kuwa aliweka mezani matakwa yake na chama chake cha Wiper na kutaka yatimizwe kabla yeye kuunga mkono urais wa Odinga. Baada ya mazungumzo kati yake na Rais Kenyatta, Gideon Moi na Odinga, duru za kuaminika zimeashiria kuwa Kalonzo alifanikiwa kutetea kupewa idara kadhaa za serikali zikiwemo Wizara ya Nishati, Wizara ya Afya, Utalii, Maji na masuala ya nje. Aidha, huenda akafanywa waziri mkuu katika serikali ya Azimio OKA.
Mwanaume ambaye amepunguza matarajio zake kwa sababu ya wananchi wa Kenya, na hiyo mwanaume ni Kalonzo Musyoka.
Andrew Sunkuli aliyekuwa mgombea mwenza wa Musyoka wakati alipodinda kuafikiana na Karua kutawazwa mgombea mwenza wa Odinga, naye pia amekubali kutembea njia moja na Kalonzo kwa kumuunga mkono Odinga.
Timu ya Azimio sasa imekuwa full team.
Urejeo wa Musyoka katika Azimio bila shaka kwa upa nguvu muungano huo, kwani alikuwa yuamezewa mate na wapinzani wa Azimio OKA.
Honorable Kalonzo, zile kura zako 2.5 million Kenya nzima leo tumeingiza katika kikapu cha Raila Amolo Odinga.
Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.